Pipeline imetuma shilingi bilioni 7 kwa Wizara ya Hazina kwa mwaka wa kifedha uliopita. Kampuni hiyo pia imepunguza kiwango cha hasara kutoka asilimia ya 0.25 mpaka asilimia ya 0.06. Akizungumza katika mkutano uliolenga kutathmini utendakazi wa mawizara na mashirika, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline Joe Sang amedokeza utayari wa shirika hilo kuwafikia lengo lake la kuongoza katika usambazaji wa mafuta na gesi barani Afrika. Kampuni ya KPC pia imenakili faida ya asilimia 20 kutoka shilingi bilioni 7.6 mwaka jana mpaka shilingi bilioni 10 mwaka huu. Kwa upande wake, naibu mkuu wa utumishi serikalini Eliud Owalo amesisitiza umuhimu wa kampuni ya usambazaji mafuta kwa kuboresha sekta ya nishati nchini pamoja na ajenda ya serikali ya bottom up.
You are aware that one of the major initiatives that the government has been undertaking in the recent past also is to ensure that we have got cooking gas in schools. Yeah? And because you are the ones who facilitate the entire supply chain, we envisage that you will conform to the expected deliverables in line with your mandate. The market is dynamic, and of course, we also expect that you'll align yourself to emerging trends in the market and also benchmark with global best practices in oil and gas industry.
We've been able to register over 20% growth in our year-on-year growth profitability before tax. From previous year of about 7.6, the year that's under review, 23-24, we've been able to register 10.05 billion Kenya shillings. We've also been able to pay our shareholder, which is the National Treasury, dividends to the tune of 7 billion shillings, against a target of 1.8. So again, that's an area we continue to do very well because we are able then to demonstrate to the shareholder that the money they give us, how we are spending and giving it back to support government.
Wakulima wa kaunti ya Lamu wameelezea kuwa